Ambapo polisi katika mkoa huo inawashikilia wanawake watatu kwa tuhuma za kuwauzia bangi wanafunzi wa Shule ya Sekondari Kanyenye iliyopo manispaa ya Tabora ambao wanadaiwa kutoroka darasani muda wa masomo na kwenda kununua dawa hizo za kulevya. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Tabora ACP Emmanuel Nley amesema kukamatwa kwa wanawake hao Maimuna Shaban, Mariam Jumanne na Tausi Maulid ni matokeo ya mtego uliowekwa na polisi baada ya kupata taarifa kwa raia wema juu ya wanawake hao kufanya biashara ya bangi katika kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora. Kamanda Nley amesema wakiwa kwenye mtego wa kuwakamata watuhumiwa hao ndipo walipowaona wanafunzi wa Shule ya Sekondari Kanyenye wakienda kununua bangi na wakawakamata.
Hawa wakina mama walikamatwa na jumla ya kuna misokoto ya bangi, yani tunaita kete 70 ambavyo walikuwa wanawauzia wanafunzi wa sekondari ya Kanyenye. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo, basi nao waliweka mtego mkali wa kitaalamu wenye weledi na hatimaye kuwakamata hawa akina mama wakiwa katika harakati za kuwauzia wanafunzi bangi hiyo. Wanafunzi waliouziwa bangi hiyo ni wanafunzi wa darasa la form 1 na form 2. Wana umri kati ya miaka 16 na 17. Vile vile taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wengine ni wateja wakubwa na wanavuta bangi. Lakini wakina mama hawa ni watu ambao tulikuwa tukiwatafuta kwa muda na tumewatafuta na tumewapata kwa mtego, kwa taarifa za siri sana.
Kufuatia tukio hilo, polisi imewaonya wakina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo za kuuza chakula kwa wanafunzi shuleni hapo kuacha mara moja kuuza bangi tofauti na ruhusa ya biashara waliopewa.
Ninawatahadharisha wakina mama wanaouza vyakula, wanaouza maji, wanaouza karanga na vitu mbalimbali kwenye shule, katika maeneo ya shule, wasiuze bangi na madawa kulevya, kwani wakifanya hivyo sheria itachukua mkondo wake, ikiwa na pamoja na jeshi la polisi tawakamata.